Right, mambo ni aje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Mimi naitwa Lil CK, karibu sana kwenye uchambuzi naweza nikasema wa music lyrics ya kwake Tommy Flavour akiwa na Marioo. By the way, tunafahamu kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni kama wiki ya Marioo. Ilikuwa ni wiki ya Marioo na nadhani pia wasanii ambao wana kazi na Marioo wameamua kutembea sasa na upepo ili kuweza kukuza ama kupush ngoma zao. Hii ni ngoma ya Tommy Flavour akiwa amemshirikisha Marioo. Inaitwa Nakuja na imeachiwa leo rasmi na ifanyia hapa review ikiwa haina hata lisali moja baada ya kutoka. Sasa hii sio music video by the way, hii ni lyrics video ambayo Tommy Flavour yeye ameamua kuweka ubunifu mkubwa, na ndicho ambacho kitu ambacho nikafikiria nikasema okay, hiki ni kitu kizuri sana, na Tommy Flavour ameweza kuimprove kwa kiasi kikubwa kwenye upande wa ideas, na nadhani hakuna wasanii ambao wanafika hata sita naweza nikasema Tanzania waliofanya kitu kama hichi hapa, lakini Tommy Flavour amethubutu kuweza kufanya hivi kabla ya kuachia video ya Nakuja akiwa na Marioo. Ameamua kutengeneza lyrics video ambayo inaonyesha maneno ambayo yeye anayaimba kwenye audio, alafu ameweka pia video ambayo inashabiliana na kile kitu ambacho anakiimba. So wasanii wengi wamekuwa wakiweka tu lyrics za labda nyuma kuna picha alafu lyrics inatembea pale, lakini Tommy Flavour ameamua kuweka uhalisia wa story ambayo yeye anaimba. Sasa hii story ndio kitu ambacho naenda kuchambua siku ya leo. Huyu jamaa anaanza kwanza hapa akiwa yupo zake anafua, yupo zake mtaani nini Texas, anafua fresh. Alafu anapokea simu ya mpenzi wake kwamba mpenzi wake yuko sehemu fulani anataka aende labda waonane na vitu kama hivyo hapana. Labda walikuwa na miadi ya kuonana siku fulani, lakini jamaa alikuwa ameshasahau. So amepokea simu hapa, angalia simu kwanza, simu imefungwa betri isianguke. So jamaa anapokea simu alafu anagundua kwamba anatakiwa aende ile sehemu, alafu hana michuzi, hana viwalo na vitu kama hivyo hapo. Na kukumbusha nyimbo inaitwa Nakuja, Tommy Flavour akiwa anamwimbia msichana kwamba sawa atafanya kitu chochote lakini atafika sehemu ambayo amekubaliana kufika. Baadaye mshikaji anagundua kwamba mimi sina kitu chochote, kwa hiyo inabidi nitumie ujanja ujanja wa mjini, watoto wa Manzese inabidi watumie akili nyingi. Kwa hiyo ameingia zake ndani kwanza akaona viwalo vyenyewe hamna kwanza, sina nguo za kuvaa, so cha msingi niende nikamwazime mshikaji wangu nguo. Ameenda kwa mshikaji ameazima zake nguo hapo, viwalo fresh. Alafu baadaye anakuja kugundua pia sina mchuzi, umeona, sina hela, nafikaje huko? Alafu kama kuna mambo ya kula misosi nini, tunakula vipi? Kwa hiyo inabidi pia aende zake kwa mangi pale akaazime mteni kwanza, mchuzi fulani kuweza kutambia mjini. Unaona, yani ni ujanja ujanja ambao unaendelea, afu ukimwangalia ni kama mtu wa maana kinoma yani, lakini mshikaji anaunga ni wewe wangu nisaidie tena, nisaidie tena, mimi nikirudi nakuja kukupa. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tommy Flavour nadhani hii ni idea kubwa sana ambayo ameileta, na nadhani kila msanii sasa hivi anaweza akafanya vitu kama hivi hapa. Hii inaweza katembeza video, unajua, inaweza katembeza ngoma yako kutokana na hii story. So jamaa anazidi kuwasiliana na mpenzi wake kwamba babe nakuja, unajua vitu kama hivyo hapo, nakuja na narekebisha vitu fulani. Alichonifurahisha zaidi kwenye hii ni kwamba amekutana na jamaa anauza kahawa, watu wapo kijiweni, washikaji nini, alafu kachukua kahawa kapiga fresh, anajiamini, alafu kumbe hata hela ya kulipa kahawa hana. Kwa hiyo unajua ile kama umeshazoeana wanao mtaani, kwa hiyo mwanangu mtalipa au sema 200 tu hapo mtalipa au sio? Wana hawezi kukataa. Unajua vitu kama hivyo, ujanja ujanja, tunarudi pale pale. Baadaye jamaa anaonekana amechukua zake bajaji afu anaelekea maeneo ambayo mchumba wake yuko amepoa. Bajaji ameshuka kwenye bajaji akapanda kwenye pikipiki, amemwambia nini jamaa wa pikipiki, kamwacha, kadandia pikipiki nyingine. Umeona, finally anaenda kukutana na mpenzi wake ambaye alikuwa anawasiliana masaa kadhaa yaliyopita. Lakini baadaye unajua bebe umeshaiweka muda mrefu, kwa hiyo bebe yenyewe imechukia, inataka iondoke. Huyu jamaa anaonekana ni jamaa mjanja mjanja sana. Guess what alichokifanya? Akaanza kumlakai mpenzi wake kwa kudansa hapa, kuonyesha nisamee mama mtu, unajua nilikutana na vikwazo fulani fulani fulani. Umeona, afu mpaka bebe yenyewe kakubali. Well, hii ni moja kati ya creativity kubwa sana ambayo imefanywa na Tommy Flavour akiwa ameshirikiana na Marioo kwenye hii ngoma ya Nakuja, na nadhani wasanii wengi wanatakiwa waone hichi kitu, alafu pia wazidi kubuni vitu vizuri kama hivi hapa. By the way, hii ingekuwa music video, msanii mwingine angeamua kuiweka kama music video, lakini guess what, Tommy Flavour amesema hii ni lyrics. Watu wanatakiwa waelewe mistari niliyoiandika waisome, Lakini nisiwawekee tu hivyo hivyo, lazima nije na ubunifu mwingine ambao utamfanya mtu pia asichoke kuitazama hiyo lyrics. Na kwa msanii ambaye ana budget ndogo angeifanya hii moja kwa moja ni video, yani angeonekana tu Tommy Flavour hapo anaimba zake, lakini akasema no. Mziki wa Bongo Flava unatakiwa uende mbele zaidi. So hichi ndio kitu ambacho tunakitaka, tunakitamani kukiona kila siku, na anasema pongezi kwa Tommy Flavour by the way. Mimi naitwa CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umelike, umecomment na kusubscribe. Niambie umeipenda hii music lyrics ya kwake Tommy Flavour kwa mfumo wa video. Alafu niambie pia kama umesikiza hii nyimbo unaionaje, ni kali ama inakuwa vipi? Sasa hivi niseme thank you for your time, nikuachie wewe nafasi ya kuweza kucomment hapo chini. Thank you, bye bye.